Ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hujambo, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata zile taarifa tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku tunapakia video zake hapa. Lakini pia usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila siku. Siku ya leo Young Africans ilikuwa ikicheza mchezo wake wa NBC Premier League wa 23 dhidi ya Kinondoni Municipal Council na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililotiwa kimiani na Clement Mzize. Baada ya mchezo huo kumalizika, afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ametuma salamu kwa wapinzani kuwa waanze kuhesabu mambo yasiwe mengi baadaye. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Ali Kamwe ameweza kutwiti kuwa Diarra clean sheet 14, Manula clean sheet 11. Chini yake akamalizia hivi: sasa hivi tuhesabu wenyewe mambo yasiwe mengi baadaye. Hili ni katika kujazia ule mwendelezo wa nani bora katika clean sheet kwa upande wa magolikipa, ambapo listi inaonekana kama ilivyo, ambapo golikipa anayeongoza usukani huo ni Mali Djigui Diarra kutokea kule Mali wa Young Africans, ambaye ni golikipa bora wa msimu uliopita akiwa na clean sheet zake 14, akifuatiwa na Aishi Salum Manula Tanzania 1 akiwa na clean sheet 11, Al Ahmada wa Azam FC akiwa na clean sheet 8, Said Kipao wa Kagera Sugar akiwa na clean sheet 6, Metacha Mnata ambaye alitokea Singida Big Stars akiwa na clean sheet 6, ambaye sasa hivi yuko Yanga, na Mahmud wa Coastal Union akiwa na clean sheet zake 6. Ni salamu za Ali Kamwe kwenda kwa wapinzani. Unadhani kwa maoni yako Djigui Diarra anaweza akatetea tena tuzo yake ya msimu uliopita, ambapo licha ya kuibuka golikipa bora wa michuano ya NBC Premier League wa msimu uliopita, lakini pia aliweza kuisaidia timu yake kutoa ubingwa bila kupoteza unbeaten hadi rekodi hiyo ilipokuja kuvunjwa na watoto wa kule Mbalali mwaka jana mwezi Disemba, nikimaanisha EFFC.